Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Wa Musa.
Kwamba ninachokijua mimi kwamba Musa alikuwa mjasiriamali, yaani mfanyabiashara ndogo ndogo. Alikuwa anachukua vitenge Dar es Salaam, kanga na mtumba, anakuja kuuza Luponda. Akishafika hapa anafanya biashara zake hizo ndogo ndogo, baadaye anaenda kuchukua mzigo anauza hapa. Baadaye akaachana na yale mambo, akamwachia mama yake. Yeye akaenda machimbo. Kule machimbo mimi sikufahamu wapi alienda, lakini nje ya mkoa. Amefight kule, alivyorudi akarudi na mzigo wake wa huo pesa. Zile pesa sio za Kitanzania, yani kwamba za kigeni, yani dola. Sasa sijajua hizi dola zilikuwa shilingi ngapi. Ndio hapo palipofikia muda wa kusema aende tena kule Mtwara akachenji ili aendeleze na biashara zake ndogo ndogo. Alipoenda kule ndio akakamatwa. Akaja hapo akamchukulia pesa zake zote.
Na wakati wanamkamata Musa, walisema wanamkamata kwa kosa gani?
Ya hapo hawajasema wanakamata kwa kosa gani, kwa sababu kule ndo walikotoka naye, hatujajua kule walinishikilia kwa kosa gani.
Na ilichukua muda gani nyinyi kufahamu Musa amekamatwa?
Ya siku ya pili ndio tulipata taarifa, kwa sababu walitoka naye kule na kuja naye huku.
Na walipokuja naye hapa ilikuwaje hapa nyumbani?
Walipokuja naye hapa nyumbani walikuja tu na kuvamia, na yule mwenyewe akamshusha kwenye gari yupo na pingu, wakaingia ndani na kuvamia ile pesa, kwa sababu kuna sehemu mwenyewe aliziweka anapajua. Akaenda kuonyesha, akaondoka.
Wakaondoka naye.
Wakaondoka naye.
Waliondoka na Musa peke yake au waliondoka na mtu mwingine?
Hapana, waliondoka na baba yake mlezi. Pamoja na huyo baba yake mlezi na ndugu yake vile vile, mpwawe, mtoto wa dada yake.
Kwa hiyo wote wakakamatwa na walishikiliwa na Musa.
Walishikiliwa na Musa.
Wote walipelekwa Mtwara au ilikuwaje?
Hapana, Musa alipelekwa Mtwara, hao wawili walibaki Nachingwea.
Walibaki Nachingwea kwa muda gani na utaratibu wa kuachiwa ulikuwaje?
Walibaki Nachingwea kwa muda wa siku 4. Baadaye hapo wakahitaji kwamba watoke kwa dhamana. Yaani tukatoe, tupeleke 500,000 ili wale watoke. Hela ya pesa haikuwepo, pesa walimaliza yote. Baada ya pale basi wakaachiwa tu kurudi kwa dhamana, wakaja nyumbani.
Unaweza ukatuambia Musa alikuwa anawaambiaje anapofuatilia pesa zake polisi, ilikuwaje?
Ya bado sijaelewa swali lako.
Yaani wakati Musa anafuatilia pesa zake polisi, alikuwa alivyokuwa anawaaga, alikuwa anawaambia nini?
Ya Musa wakati anafuatilia pesa zake Mtwara, alikuwa baada ya kwenda Mtwara yeye kituoni aliambiwa uje tarehe 6 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo pale ndo na mimi pakaongezeka nguvu ya kumpeleka kule Mtwara. Lakini baada ya kule kwenda Mtwara ikaonekana tuambiwe tusiende tena. Tukaenda kinachotaka kukikuta sisi ni cha kupoteza maisha. Kwa hiyo sisi tukawa na tena kwenda kule Dar hatuendi. Baadaye baada ya maelezo kama hayo akawepo mtu sasa yeye ndo akasema pesa zangu nazipataje? Ndio akapitia huyo wakili tuliozungumzia, akafuatilia swala, akaenda Lindi. Baada ya kwenda Lindi akapata karatasi apeleke kule Mtwara. Baada ya kufika Mtwara ndo akamkuta kaka yangu mimi, huyu ni Salumu Ng'ombo, akaungana na yeye tena kama ni msimamizi tena mjomba mtu. Wameenda kituoni. Baada ya kwenda kituoni yule hawezi kuingia ndani, akaambiwa abaki nje, ndio mpaka leo hatujamwona tena.
Na alivyobaki nje nini kiliendelea? Kitu gani kilimfanya aondoke au nini?
Ya yeye kilichomfanya aondoke pale kwa sababu alikaa muda mrefu, alafu kadri anapofanya mawasiliano na yule mpwawe. Kwa hiyo mawasiliano anaambiwa basi subiri kidogo, kama vipi wewe tangulia, mimi nitakuta nyumbani. Kwa hiyo anajua ni ana akili zake timamu, akadhani kama naongea naye ndio yule Musa.
Na baada ya hapo nini kiliendelea?
Na baada ya hapo tena kilichoendelea ni kumtafuta Musa, kwa sababu kule hapatikani na huko nyumbani hapatikani. Ya.
Apatikane, mliendelea, mlijua, mlipataje taarifa za kifo chake?
Kwamba taarifa za kifo hicho tulizipata baada ya mama wa Musa kuwa sasa anafuatilia kwamba yule Musa mara yuko magereza, mara amemweka huko. Kwa hiyo akawa anafuatilia ili aelewe mwanao yuko wapi. Kama yuko magereza, kwa sababu ana nguo zake kule, alienda na nguo tu moja, inabidi akampe nguo abadilishe. Kwa hiyo baadaye ikawa anazungushwa hivi hivi mpaka hivi.
Na mliambiwa taarifa, mlivyoambiwa mpaka taarifa za kifo zinawafikia. Nataka kufahamu taarifa za kifo mliambiwaje? Ilikuwaje mkajua sasa Musa amefariki?
Ya taarifa za kifo zilivyojua kama tulivyojulikana kama amekufa, Ni askari wa polisi katika miongoni mwa wale waliokaja huku. Ndio mmoja wapo akasema ni kweli vile vitu tumevichukua na huyo Musa hatuko naye tena, tumeshampoteza duniani, tumeenda kumtupa dampo.
Na walisema Musa amefariki kwa nini au aliuawa kwa nini?
Ya hapo walisema Musa kwamba amefariki kwa alipata kipigo na askari na jeshi la polisi. Baadaye jeshi la polisi wakampeleka hospitali, wakaenda kumchoma sindano. Kwa hiyo sindano haijajulikana ile sindano ya aina gani, lakini walichoma sindano. Baada ya hapo wakatia kwenye gari wakaenda kumtupa.
Sindano amjui ilikuwa ya nini? Musa alikuwepo huku Luponda tangu lini?
Musa alikuwepo Luponda tangia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 ndio swala lake linafuatiliwa.
Na labda unaweza kutuambia Musa baada ya kupata alikuwa anawaambia na mipango ya kufanya nini baada ya kupata hizo hela za madini?
Ya hiyo mipango naona kama alikuwa anaipanga yeye na mkewe. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona tu mipango yake inaenda, kama ataendesha tutaiona ya kuiona sisi. Kama kuna mipango ya siri anajua mwenyewe ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo ilikuwa bado hajafunguka kwetu sisi wajomba mtu.
Na alikuwa alivyokuja hapa alikuwa ameanza kufanya nini? Na hizo hela alikuwa unaona nini anakifanya kwenye nyumba, nyumbani kwa mama huko?
Ya kuhusu hizo hela naona sijaona matumizi yake, maana ndio alikuwa anaenda sasa kwanza. Anaenda kwanza kuchange.
Na ni vitu gani Musa alikuwa akipata hela anafanya kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya familia?
Ya baada ya nyuma biashara zake ndogo ndogo alizokizifanya, alikuwa anaendeleza kuwaweka sehemu nzuri wazazi wake, kwamba alikuwa anaanza kupiga hatua moja hadi nyingine. Kama hivi swala la ujenzi kupitia biashara zake ndogo ndogo alikuwa anajenga ili akitoka kule afike sehemu nzuri na yeye.
Kwa alikuwa anajenga nyumba. Na nimeona kuna cement, kuna vitu vingine. Kuna vitu vingine polisi walichukua nje ya hela
Ya walichukua solar, betri na inverter.
na ambavyo mlikuwa mnavitumia ulikuwa bado havijaanza kutumika.
Ya hivyo baada ya kupiga hesabu zake za hela yake hii ya biashara, yani aliamua tu anunue, kwa sababu ameshapiga hapa wiring, anunue vile vitu aanze kuvitumia, kwa sababu ndoto zake zilikuwa baadaye kila anapopiga hatua na yeye mambo madogo madogo, taarifa habari asiende kuangalia kwa jirani, ili mama yake amfungie yeye aendelee na mambo yake.